Bana, jana nimeona naniliu toka juzi kesi ile ya mchezaji na klabu yake imemkaribisha tena upya, welcome back.
Eh, ndio. Welcome back.
Unajua mimi Ahmed nataka kuna kitu kimoja ni tafakuru, kuna kutafakari na kutafakuru. Unajua viongozi wetu bado wapo kwenye system ya kizamani ile ya antena ile.
Ndio.
Hapo hapo kumbe sasa tushabadilisha mfumo sasa hivi.
Analog, digital.
Sasa hivi tu labda mchawi mvua au mawingu ndio ngoma itaganda ndani. Lakini mambo yale hapo hakuna. Yaani mpira wetu ushakuwa, kuna sehemu ushafika. Ila bado tuna falsafa, tuna mifumo ya kizamani. Yaani mpaka leo hii hataki kuamini kwamba una uwezo wa kwenda KMC au wa kwenda sengine wapi Yanga au wa kwenda Azam. Hata kama mtu ana mkataba na ukamuona ukamchukua. Yaani hataki kuamini. Wakati kwanza hivyo vitu vipo. Mtu anataka miaka 5 watu wanang'oa na wanachukua wao. Isipokuwa tunakimbia, tunakwepa sasa malipo makubwa. Tunataka uafadhali. Sasa huu uafadhali inatufanya tunakwenda katika kujenga vitu ambavyo havipendezi katika mpira. Yaani ni uswahili katika mpira.
Mpira.
Yaani umeona wapi duniani mtu ana mkataba na klabu yake, lakini unazungumza naye yeye, unamaliza naye yeye. Unafahamu vizuri? Yaani hauendi kwenye klabu yake.
Ya taasisi ya.
Na mchezaji naye anapoulizwa anakuwa heshimu ule mkataba. Anazungumza katika hali kama kuna uwepesi tu. Bwana vipi bwana bwana, hamna shida, wale masema tu mimi nipeleke tu na niliu. Shema nzuri, hela yao haina shida. Yaani haiwi kama kuna uzito fulani kutokana na sheria zimekuwa kwamba ni yani wanasema sio niseme sio hazifanyi kazi, sijui haziheshimiki. Maana yake kama ingekuwa kuna mfano, yani atolee mfano mtu mmoja tu katika jambo kama hili, basi watu wote wangeheshimu kufuata matakwa mazuri ya misingi ya usajili. La sivyo haya mambo ndio yanakwenda jua. Yalianza kwa naniliu, kwa face yamekuja yanakwenda mdogo mdogo. Afu inakuwa vipi mwisho siku funika kombe mwana haramu apite. Ndio inavyokuwa hivyo siku zote.
Yanakuja kama yana sura mpya hii, kumbe yale yale tu.
Mtakaa mtayamaliza. Yaani ndio anaondoka juu hayo. Yaani anaondoka mwisho siku. Mpaka mkija kuinuka ishakuwa ni too late. Sasa hapa hapa kabla ya tapakaa kote, anasema kama ugonjwa, kuna ugonjwa fulani ugonjwa ukikuanza tete kuanga. Anasema ukijikuna tu basi nakuja sehemu nyingine. Sasa kabla hujajikuna unatakiwa uwai dawa.
Ah, basi sawa.
Sasa hapo natakiwa tupawai hapa kabla watu hawajaanza kujikuna ili isaidie mpira wetu.
Nimekupata.
Asante sana bwana.
Sports Arena.